Ahlan wa sahlan, marhabakum bikum. Na mtazamaji popote pale ulipo, basi na shaka ujambo na karibu kwa mara nyingine tena. Tumekutana hapa hapa katika viunga vya Sabasaba katika maonyesho ya Sabasaba ya 49 ya kibiashara ya kimataifa ambayo yanafanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam, na tumekuja kuangazia zaidi katika banda la maliasili na utalii. Kwa hiyo mtazamaji, nakuletea matangazo haya ni mimi Muhidin Waalika, lakini sambamba kutosha, mimi ni Muhidin Dualaika kama kawaida, lakini bila kumsahau kameramani wangu Abdalla Lupa ndiye ambaye tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa katika maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na kwa kukumbusha tu ni kwamba nipo ama tupo katika banda hili la maliasili na utalii, na pembeni yangu nipo na kijana mwenzangu kabisa, yeye mwenyewe atapata kuelezea jinsi gani ambavyo alivyoingia humo ndani, vitu ambavyo alivyoviona na vipi alivyojisikia. Mambo vipi?
Poa poa poa.
Hebu jitambulishe kwanza kwa majina yako kwanza.
Kwa majina yangu naitwa Joseph Abraham, nakaa pale Kijichi.
Sawa sawa. Na hii ni mara yako ya ngapi katika kuhudhuria maonyesho ya Sabasaba?
Hii mara yangu ya pili kuhudhuria hapa katika maonyesho ya Sabasaba.
Sawa sawa. Na mara ya kwanza, mara ya pili ulipohudhuria, mara ya ngapi kuingia ndani katika banda hili la Wizara ya Maliasili na Utalii?
Mara ya kwanza nilipofika hapa, kwanza nilikuwa sijui kama kuna mambo haya ya wanyama nini. Maana nilifika huko nina furaha sana mpaka unavyoniona sasa hivi mara yangu ya pili naingia. Kwa na amani na furaha kuona wanyama hapa, vitu vingi vya utalii vipo nini, ipo tu.
Sawa sawa kabisa. Na kuona wanyama ni mara yako ya ngapi?
Hii ni mara yangu ya kwanza kusema tu.
Na mara yako ya kwanza ile ulivyoiona, wewe kama wewe ulijisikiaje kwanza?
Najisikia amani sana maana sije kuwaona.
Ndio.
Unaona? Sije kwenda hata mbuga za wanyama, ila hapa napata kuona vitu vingi. Maana nimeona wanyama, sije kushuhudia hata simba.
Sawa sawa.
Ila kuona hapa na furaha.
Sawa sawa kabisa. Na ukiachana sasa na wanyama ambao watazama, ni kingine kitu gani hasa kingine ambacho umekiona ukasema kwamba da, hiki pia kimenipa furaha katika siku ya leo?
Vitu ambavyo nimeviona hapa ni vitu vya utalii tuseme, na vitu vingine hapa ambavyo vipo tuseme. Kwa mfano vitu hapa vya katani, kutengenezea katani zile kamba zile, hizo tu.
Ile inatengeneza vikoi.
Vitu vingi.
Na pembeni kuna nyumba ya asili ya Kizaramo, unaenda kushuhudia pale.
Ile nimeshuhudia vizuri. Ya, nafurahi sana kuiona maana nakaa na wataalamu.
Sawa sawa. Na unawaambiaje sasa kwa vijana wenzetu ambao wanatazama kwa muda huu, unawaambiaje kuhusiana na swala zima la ukiacha kuja kuhudhuria maonyesho ya Sabasaba, lakini katika swala la utalii, hebu waambie, wahamasishe.
Kwanza nina furaha kwa kabla ya yote, na washauri wenzangu, ndugu zangu, marafiki zangu wote, kama mnavyoona hapa tumekuja kutalii vitu vingi. Kwa hiyo mnakaribishwa wote, maana kuna vitu vingine sio lazima kuona kwenye TV, kuja kujionea kwa macho, utafurahia na utaondoka kwa amani na furaha kabisa.
Sawa sawa. Na uambie kabisa kwamba gharama ni nafuu zaidi na zaidi.
Gharama yake sio kubwa na ni yani gharama yake sio kubwa Kiasilia niseme.
Sawa sawa kabisa.
Ukiingia hapo utafurahia mwenyewe gharama yako, utaona vitu vingi na hela yako utaitoa.
Basi bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mambo vipi? Bwana mtazamaji, bado tupo katika banda la maliasili na utalii, na pembeni yangu nipo na mrembo kabisa, yeye mwenyewe atajitambulisha yeye ni nani na ni vitu gani hasa ambavyo alivyoenda kuvishuhudia humu ndani. Mambo vipi dada yake?
Poa.
Hebu jitambulishe kwanza kwa majina yako.
Naitwa Lucky.
Sawa sawa. Hivi ni mara ya ngapi kuja kuhudhuria katika maonesho ya Sabasaba?
Sio mara nyingi sana, kama mara ya pili ama ya tatu.
Na katika hiyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya ngapi kuhudhuria ama kuingia katika banda hili la maliasili na utalii?
Mara ya kwanza.
Sawa sawa. Na huko ndani umeenda kuangazia ni nini hasa zaidi na zaidi, wewe kama umesema lazima niangalie hiki.
Kuna vitu vingi vizuri, yeah. Nyama choma, nini, vitu vingi. Tumeona vitu vya zamani. Kuna mtu nimeona pale ana sijui ni anafuma, sijui ni anashona kwa njia ya asili. Yeah.
Sasa wanyama kubahatika kuangalia.
Hapana.
Sawa sawa. Na kushauri siku nyingine itabidi kuangalia na wanyama.
Sawa.
Na wewe kama wewe labda mara yako ya ngapi katika kutembelea katika hifadhi mbalimbali za wanyama?
Nimeenda Saadani.
Saadani. Mara ya ngapi?
Nimeenda kama mara mbili hivi.
Na ukiachana labda na umeona ufumaji jinsi ambavyo vikoi vinavyofumwa, kingine labda kingine zaidi ambacho wewe kimekuvutia na ulivyoona ukasema da, hiki mimi nakitamani kwa siku nyingine kuja kuangalia tena.
Okay. Vitu vingi vya Afrika, kama nimeona mtu anachonga kidude cha funguo kutumia mbao.
Mbao.
Ile kidude cha kuwekea funguo. Yeah.
Sawa sawa kabisa.
Vizuri.
Na tumeshuhudia miaka ya hivi karibuni Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akijikita zaidi kuhusiana na swala zima la utalii, anataka utalii uende mbele zaidi na zaidi.
Ndio.
Wewe kama wewe sasa, ikiwa kama yule ni mama ama mwanamke mwenzio, unaungaje mkono kuhusiana na swala zima la utalii?
Ni jambo zuri kwa maana utalii ni chanzo cha uchumi.
Ndio.
Kwa hiyo tukiwa tunazidi kutangaza utalii wetu ndipo uchumi unazidi kuingia kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Haya, tuweza kumuona na kumtazama na kumsikia jinsi ambavyo yeye mwenyewe kwa kinywa chake aliyonena kuhusiana na mambo ambayo aliona mundani. Na muda bado upo, bado hujachelewa mtazamaji, unaweza ukaja ukahudhuria katika maonyesho haya ya Sabasaba ya 49 biashara ya kimataifa yanayofanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kama kawaida, mimi ni Muhidin Dwalaika, sambamba nikiwa na kameramani wangu machachari kabisa, kijana wa kuitwa Abdalla Lupa. Wa bado fakal bado tupo katika maeneo haya. Asalamu.